Kwa jina naitwa Benjamin Baltazar Sylvester kutoka wilaya Misenyi, kata Kyaka. Mimi ninavyoona leo kwa timu ya Yanga na Kagera Sugar, Kagera Sugar leo atalala 3-0. Sawa, hajaminisha kwa sababu tumesajili usajili mkubwa sana na Makambo, Mayele, Juma Shabani wote watakuwa dimbani hapa. Ndio maana najaminisha kwamba tutashinda leo magoli 3-0. Leo watalala. Ushindi uko pale pale kama tulivyoshinda timu kubwa kubwa, na leo na hii timu ndogo sana haiwezi kutushinda sisi wana Yanga. Kwa hiyo ushindi ni pale pale, chapo pale pale, tumekuja tumejipanga msimu huu.
Jina naitwa Nelson Isaya, Master Manager Jangwani. Yangu naishauri tu inaingia ingie kwa kujiamini, kwa kucheza kutokana na maagizo ya kocha atakayokuwa amewaagiza. Wakitulia watapata ushindi mnono kulingana na timu tulionayo.
Wewe ni mwana Yanga, najua sasa hivi ni muda kama saa 6 kasoro.
Naam.
Wewe uone kama majukwaa yote hamna washabiki, nini kimewasibu?
Bado tu changamoto ya usafiri, unajua huku magari yanajaza sana, kwa hiyo nahisi wana imani watakuja.
Natus Deus, wachezaji wetu ni wazuri na hii mechi tunategemea ushindi. Ipo mwake watu ni wengi kuliko huko nje, watu bado wanasubiria tiketi na imani kuja kufika kwenye saa 7 saa 8 humo jukwaa uwanja wote utakuwa umefurika. Hamasisha wacheze vizuri, make na waamini na nawapenda na uhakika watafanya vizuri. Leo make wachezaji wetu wanajituma, tumesajili vizuri, tuna uhakika watatupa matokeo kila sehemu anakokuwa ameenda.
Kwa majina anaitwa Salumu Waziri, jina maarufu kama Kijebe. Kwanza Kagera Sugar. Kwa nini mimi naipenda Kagera Sugar? Naipenda Kagera Sugar, naishi Kagera. Alafu Kagera Sugar ikishuka hatutaona timu yoyote itakayokuja kucheza kwenye mkoa wetu. Alafu kingine, Kagera Sugar kwa nini watu hawaipendi? Kagera hapa kuna vipaji vingi sana. Hamna mchezaji yoyote wa Kagera ambaye yuko kwenye timu ya Kagera Sugar inayocheza ligi kuu.
Kwa majina naitwa Celestino Benedicto, ni mshabiki wa Kagera Sugar lia lia hapa mtaa wa Jamia, kila kitu 200. Kwa kweli leo Yanga hatoki, Yanga hatoki. Wachezaji wa Kagera Sugar watulize pressure tu, hawa wetu hawatoki, hawa jamaa hawa wetu wanapigwa muda, yani kuja kufikia dakika ya 33 wameshakula chuma, walishalia mapema mno. Hawa wanamhemko hawa, hawajalala toka jana, hawajiamini, lakini sisi tuko fulu. Kuku wetu maana ya nini? Kuku wetu hawa jamaa tunawatandika mapema mno. Usiangalie jukwaa, utaangalia uwanjani. Sisi tunaingia, lakini tuko vizuri kabisa, tumejipanga, tumesajili, usajili uko sawa sawa kabisa. Yaani dakika 33 wewe ni
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.